Cisco na watazamaji wako, hiki alichokifanya Maxi Mpia Nzengeli ni kitu kikubwa katika ligi kuu yetu, ni kitu cha aina yake kwa mchezaji mpya kwenye ligi kuu yetu, lakini kwake yeye si cha ajabu sana kwa sababu yeye ni mzee wa tuzo. Msimu wa 2020-21 katika ligi kuu ya Kongo alikuwa ndiye MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya Kongo, akiwa amewapita finalist katika kuwania tuzo hiyo ya MVP msimu huo katika ligi kuu ya Kongo. Namzungumzia Messi Ngimbi wa klabu ya TP Mazembe, mchezaji nyota, alizidiwa na Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia alimzidi Makabi Lilepo wa Al Hilal Omdurman, yeye akawa mchezaji bora ligi kuu ya Kongo. Lakini pia kumbuka ligi hiyo ilikuwa na nyota mbalimbali akiwemo Fiston Kalala Mayele ambaye hivi sasa anakipiga katika klabu ya Pyramids ya kule nchini Misri, lakini pia alikuwepo Jini Jabaleke wa klabu ya Simba, anatupia sana mabao na ndiye alikuwa mfungaji bora, lakini tuzo ya MVP wa ligi kuu ya Kongo alikuwa Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo ni mzee wa tuzo, sio ajabu sana, lakini ameanza vizuri sana katika ligi kuu Tanzania bara kwa kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi.
Yes, bwana, unajua nini mtazamaji wa Data Sports kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, unajua nani ambaye huwa mara nyingi bwana anapenda kuchomekea? Si mwingine bali ni Maxi Mpia Nzengeli, ndio mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara kwa mwezi wa 8. Ndio, karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu bwana na kampuni nzuri ya Kitanzania ya mabati. Hapa nazungumzia Mabati Bora TZ, bila kusahau tunapewa nguvu na Angel Care Clinic pamoja na Sullivan Provost. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tunakwenda kuzungumza baada bwana ya Maxi Mpia Nzengeli, ile tuzo bwana, kusema kamati ya tuzo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania imetaja bwana Maxi Mpia Nzengeli ndio mchezaji bora. Nikaona si vyema kumwacha hivi hivi Maxi, lazima nipige naye story. Ramadhani Mbwaduke mzee wa data atueleze mawili matatu kuhusiana na mchezaji bora wa mwezi wa 8 Maxi Mpia Nzengeli. Ramadhani Mbwaduke, karibu tuambie Maxi Mpia Nzengeli ndio mchezaji bora wa mwezi wa 8. Kwa upande wako wewe unazungumzaje hili? Lakini utuambie bwana, unahisi labda nini hasa ambacho kimeshawishi kamati, maana si haba Ramadhani Mbwaduke kwenye ligi wako wachezaji ambao wana misimu mingi kwenye ligi mitatu minne, yeye huyu mpya kwenye ligi hii ya soka Tanzania bara, mechi mbili tu imetosha kuwa mchezaji bora. Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, siri ni nini hasa? Karibu tu.
Yes, Maxi Mpia Nzengeli, bwana Cisco. Nachoweza kusema neno la jumla ni kwamba ameanza vizuri. Ameanza vizuri ushiriki wake katika ligi kuu Tanzania bara ambayo yeye ni mchezaji mpya kama ulivyotoka kueleza. Yes, ametoka katika ligi kuu ya Kongo, lakini hiki alichokipata katika kuanza kwake kwa ajira mpya kwenye ligi kuu Tanzania bara kwake si kigeni sana kwa ujumla. Nasema hivyo kwa sababu gani bwana Cisco? Msimu wa 2020-21 yeye Maxi Mpia Nzengeli sio tu kwamba alikuwa mchezaji bora wa mwezi, la hasha, alikuwa ndiye MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwao, akiwa katika klabu ya AS Maniema. Kwa hiyo yeye ni mtu wa tuzo tuzo. Nakumbuka hivi sasa ni miaka 23. Sasa aliitwa tuzo ya MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya Kongo msimu wa 2020-21. Wewe mwenyewe unaweza kupiga mahesabu hapo alikuwa na miaka mingapi. Kwa hiyo ameanza kuzoea habari hizi za tuzo tuzo tangu akiwa kwao nchini Kongo. Lakini sasa tunaweza kusema ameanza na mguu mzuri. Ameanza na mguu mzuri kwa sababu ligi kuu ya Tanzania bara hapa tunapozungumza, kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ni ligi bora nambari 6. Wakati alikotoka ligi kuu ya Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni ligi bora nambari 7 barani Afrika. Kwa hiyo ameanza vyema katika ligi kuu bora kuliko ligi kuu alikotoka. Yes. Na kikubwa kinachombeba, yapo mambo mengi. Moja, uwezo wake wa namna anavyopokea mpira na ushawishi, kuwa na influence kwa timu katika kupata matokeo bora. Katika mechi mbili za ligi kuu Tanzania bara alizocheza, mechi dhidi ya KMC, mechi dhidi ya JKT, ambapo kote Yanga walishinda 5-0, 5-0, jumla mabao 10. Yeye amechangia takriban mabao 3 ya moja kwa moja. Mbali tu na ushawishi uliotokanao na uchezaji wake kwa ujumla, kwa maana kwamba anavyopokea mpira, kupiga chenga, kutoa pasi sahihi, lakini pia kutoa kuwazidi maarifa wapinzani, lakini majaribio ya kupiga mashuti ambayo huwafanya mabeki wa upinzani pindi yeye anapokuwa na mpira kulielekea lango lao, tayari wanaingiwa na shaka kwa kujua kwamba muda wowote anaweza akafyatua kombora halafu likawaletea madhara. Sasa bwana Cisco, Maxi Mpia Nzengeli Katika mechi hizi mbili, yeyote aliyebahatika kumuona akicheza atakubaliana nami kwamba sio tu mabao ambayo tunaweza kuelezea hapa aliyasababisha vipi, lakini uchezaji wake una ufundi, una ubora ambao pengine hauna namba, hauna takwimu. Ndio. Kwa mfano, the way anavyodash, anavyotisha, upokeaji wake wa mpira peke yake. Kwa mfano katika video mojawapo inazunguka sana, anapokea, ile kupokea kwake tu anakuwa tayari ameshawacha mabeki hata wawili. Ana dash, anatisha upande mmoja, anapokea upande mwingine. Hizo ni aina ya sifa ambazo bwana Sisco hazina takwimu, lakini unaweza tu kulishuhudia mwenyewe kwa macho yako, ama kwa matangazo mubashara yanaonyeshwa na Azam, ama kuwepo uwanjani. Katika mechi dhidi ya KMC ambayo Yanga alishinda 5-0, yeye alitoa pasi moja ya bao, pasi saidizi ya bao ambayo kama unakumbuka vizuri ni ile bao lililofungwa na Peodoh Pacome Zouzoua. Pasi ilitoka kwa mwamba huyu Maxi Mpia Nzengeli, mzee wa kuchomekea, ana nidhamu ya hali ya juu uwanjani, muda wote huwa amechomekea na huwa hajihusishi na matukio ya utovu wa nidhamu kiasi cha kumchanganya mwamuzi. Katika hizi mechi mbili tunaweza kusema hivi, maana tusimalize maneno, ligi kuu Tanzania bara bado sana. Yanga bado hajacheza mechi 28 kama zilivyo klabu nyingine, wamecheza mechi mbili mbili tu. Lakini katika mechi waliocheza dhidi ya JKT Tanzania, Maxi Mpia Nzengeli alifunga mabao mawili. Na sio hilo tu, yeye alikuwa miongoni mwa wachezaji waliokuwa wanawapa wakati mgumu mabeki wa JKT Tanzania wakiwemo kina Edson Sanga. Yes, aina yake ya uchezaji iliwavuruga kina Martin Kigi, ilimvuruga golikipa John Mwanda. Licha ya kucheza vyema sana vijana hawa wa JKT Tanzania wanaofundishwa Mwalimu Malale 50, lakini hadi mapumziko Maxi Mpia Nzengeli aina ya uchezaji wake iliwafanya wawe wanafanya kazi ya ziada katika kupunguza madhara kutoka miguuni mwake, kutoka kichwani mwake, kutoka katika movement zake ambazo wakati mwingine matunda yake huwa ni hayo ya kutoa pasi saidizi ya bao ama pasi kabla pasi saidizi ya bao. Katika mechi hiyo dhidi ya JKT Tanzania, Sisco nakumbuka licha kwamba yeye alipachika mabao mawili kati ya yale mabao matano, lakini alihusika katika matukio kadhaa hatarishi kuelekea langoni mwa JKT. Basi wacha nikukumbushe tu matano kati yayo yakiwemo ya mabao. Katika mechi hiyo dakika ya 5 tu Maxi Mpia Nzengeli alifanya jaribio hatarishi kuelekea lango la JKT Tanzania. Aliuzidi ukuta imara wa JKT Tanzania yeye na wenzake, lakini mpira wa mwisho ulimkuta yeye, alipiga shuti ambalo hata hivyo bahati kwa JKT Tanzania, lakini haikuwa bahati kwa Yanga, mpira huo ulitoka nje. Hiyo ilikuwa dakika 5. Hiyo haitoshi bwana Sisco. Katika dakika 32 kuna tukio lilifanya ambalo lilisisimua wengi. Alipata mpira upande wa kushoto, aliwapiga chenga wale waliomjia walinzi wa JKT Tanzania, akaingia ndani. Bahati kwa JKT Tanzania, wakati wa kutaka kuleta madhara langoni kwa JKT Tanzania, mpira haukumfikia hata golikipa John Mwanda, kwa sababu mlinzi mmoja wapo wakati wa JKT Tanzania, hapa nazungumzia Edison Sanga, aliucheza vyema mpira huo na kutoa nje ukawa kona, na hivyo kuinusuru JKT Tanzania, lakini kuikosesha bao Yanga bao katika dakika hiyo ya 32. Katika dakika ya 79 kuelekea dakika ya 80, Maxi Mpia Nzengeli akapiga bao safi na lenyewe lilitoa funzo fulani hivi kwa wachezaji wengine pindi wanapoelekea lango la wapinzani. Kivipi bwana Sisco? Ni kwamba Maxi Mpia Nzengeli baada ya movement ya timu nzima walipasiana vyema, Yanga ikiwa ni mwenendo wa staili ya uchezaji ya kocha Miguel Gamondi katika timu yake kucheza kwa kasi, pasi nyingi kuelekea wapinzani. Basi bwana Sisco na watazamaji wako, Maxi Mpia Nzengeli hata mkifanya marejeo ya video mtaona alipiga shuti kali kuelekea lango la JKT Tanzania. Kwa bahati golikipa John Mwanda alifanya kazi yake kwa usahihi katika tukio hilo. Mpira huo wenye kasi aliucheza na hivyo akauzuia usiingie wavuni. Hata hivyo, kile ambacho nasema ni somo kwa wachezaji wengine pindi wanapoendea lango la wapinzani ni kwamba Maxi Mpia Nzengeli baada ya kupiga hilo shuti hakuishia kusimama, badala yake alifanya kuna kitu tunasema follow up. Alifuatilia huo mpira kwa kuukimbilia kwenda kwa kipa akijua kwamba lolote linaweza kutokea, na kweli ndicho kilichotokea. Kipa alikuwa ameutema mpira huo na mtu wa kwanza kuufikia hawakuwa walinzi wa JKT Tanzania wala hakuwa mchezaji mwingine yoyote wa Yanga isipokuwa alikuwa yeye Maxi Mpia Nzengeli. Hivyo mpira uliorudi akaukwamisha wavuni na kuandika bao hilo la kwanza kwake, lakini tayari ni miongoni mwa yale mabao matano ya Yanga katika siku hiyo. Hiyo haitoshi.
Kufika dakika ya 87 kuelekea 88, Maxi Mpia Nzengeli akapachika bao lingine. Na safari hii ilikuwa ni kwa mara nyingine tena ilikuwa ni teamwork, walipasiana vyema, mpira hatimaye ukienda upande wa kushoto, amini wa kulia kwa Yanga, lakini kushoto kwa JKT Tanzania ambako Kouassi Attohoula Yao alikuwa amegongeana vyema na Clement Mzize kabla ya kuupiga mpira kati ambako Maxi Mpia Nzengeli alikuwa ameshafika na kuunganisha vyema na kuandika bao lingine la Yanga likiwa ni la pili kwake. Mwisho wa siku Yanga akashinda 5-0, lakini mwisho wa siku mechi hizo mbili za Yanga zikahitimishwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 23-24, lakini Maxi Mpia Nzengeli akiwa sasa mchango wake kwa ujumla ukiwa ni mabao matatu, kwa maana mabao mawili haya aliyofunga dhidi ya JKT Tanzania, lakini lingine alilofunga dhidi alilotoa pasi saidizi ya bao kwenda kwa Peodoh Pacome Zouzoua dhidi ya KMC. Kwa hiyo unaona hapo mchango wake ni mabao matatu kati ya mabao 10 aliyofunga Yanga, ambayo ni takriban mchango wa moja kwa moja wa 30% ya mabao yote aliyofunga Yanga. Na hivyo hii inaweza kuwa ni sababu mojawapo iliyoshawishi kamati ya tuzo kuona kwamba katika mwezi uliomalizika mchezaji anayestahili kutoa tuzo hii ya mchezaji bora wa mwezi katika Ligi Kuu Tanzania Bara si mwingine bali ni huyu Maxi Mpia Nzengeli, kwa sababu ya mchango huo wa mabao uliowezesha Yanga kuwa na pointi 6 mabao 10 ikiwa haijaruhusu bao. Lakini lingine ni namna alivyokuwa akicheza kwa nidhamu kubwa, lakini kwa namna inayowataabisha walinzi wa timu pinzani zilizocheza na Yanga ambazo ni JKT Tanzania pamoja na KMC. Hivyo narudia tena kusema kwamba Maxi Mpia Nzengeli ameanza na mguu mzuri. Kongole kwake kwa sababu ni nadra, si mara nyingi hutokea kwa mchezaji mpya katika ligi kuu mpya halafu mwezi wake wa kwanza tu anaanza yeye ndo anakuwa mchezaji bora katika ligi hiyo. Maxi Mpia Nzengeli ameanza na mguu huu. Ni swala la kusubiri, je, ataendeleza moto huu katika mechi 28 zilizobaki ligi kuu Tanzania Bara? Je, ataendelea kuipa matunda chanya klabu yake ya Yanga pindi atakapokuwa timamu wa kiafya na kimwili, ili pengine kuisaidia kutimiza malengo yake ya kuhakikisha inatoa ubingwa tena wa ligi kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo dhidi ya timu kadhaa vigogo imara zilizofanya usajili mzuri katika ligi kuu Tanzania Bara, wakiwamo watani zao wa jadi Simba, wakiwamo Azam, wakiwamo Singida Fountain Gate, ikiwamo KMC, ikiwamo Namungo, ikiwamo JKT Tanzania, Mashujaa, Coastal Union, Dodoma Jiji na nyinginezo. Bwana Sisco na watazamaji wako, ni swala la kusubiri, lakini Maxi Mpia Nzengeli, mzee wa kuchomekea, ameanza vizuri sana, na ndio maana amejikuta yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao mapema sana tangu atoe nchini katika klabu yake ya Yanga kwa ajili ya kuanza kwa msimu huu 23-24 amekuwa miongoni mwa wachezaji nyota, wachezaji kipenzi ndani ya Yanga, na ndio maana hata ikushangaza katika mechi mojawapo ya Yanga msimu huu hii ile ya kimataifa dhidi ya Asas kwenye uwanja wa Chamazi Complex iliitwa kwa jina lake kwa kumwenzi Maxi Day, wana watu wakaitikia, mashabiki wa Yanga wakaitikia kwa kuchomekea, kwa sababu yeye ni mzee wa kuchomekea muda wote, mzee wa nidhamu, mzee ambaye nywele zake hazijafanywa bleaching, hajasuka, yuko kawaida sana. Akiwa uwanjani anajihusisha zaidi katika kucheza mchezo wa soka, katika kutimiza malengo ya kocha wake Miguel Gamondi, ili hatimaye awape Yanga kile ambacho ametumwa kukifanya ndani ya uwanja. Kongole kwake Maxi Mpia Nzengeli, kongole pia kwa wachezaji wenzake wa Yanga ambao ndio kwa kiasi kikubwa waliomsaidia hadi akatimiza hiki walichokifanya na kuwa mchezaji bora wa mwezi, kwa sababu Bwana Sisco na watazamaji wakati tujuavyo, mchezo wa mpira wa miguu mara nyingi athari zake zinatokana na teamwork, team kwa ujumla, lakini mwisho wa siku kuna kuwa na mmoja ambaye si haba, haishangazi kuona anakuwa hero, anakuwa shujaa kuliko wengine. Kwa hiyo Maxi Mpia Nzengeli kwa maelezo aliyotoa, hakika alistahili. Ushawishi wake kwa kamati ya tuzo ulitokana na hicho alichokifanya kama nilivyoelezea. Kongole kwake Maxi Mpia Nzengeli. Shukrani jazila.
Yes, hakika umeeleweka vya kutosha. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mchezaji mpya, umri mdogo, amefanya vitu vikubwa. Mwisho wa siku amekuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa mwezi wa 8, miaka 23 bwana. Usiulize miaka midogo ni ipi, miaka 23 bado damu inachemka kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, nyuma ya kamera ni Brian James. Kuna tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports, Data Sports, no bla bla. Kwa heri.